Heche unatafutwa. Kama inawezekana leo wanakutafuta sana, kama wakikupata leo wanakudaka. Kilichopo wanakuundia kesi kama ya Tundu Lissu. Kesi kama ya Tundu Lissu iko inapikwa toka siku ambapo wamekamata pale mpakani. Yale maneno uliyoongea wanayaunda na maneno uliyoongea jana. Heche unatafutwa kwa hali na mali, unapewa kesi kama ya Tundu Lissu. Hayo yote ni kukudhoofisha na kudhoofisha chama cha Chadema. Yaani hiyo ndio iliyopo sasa hivi. Kwa hiyo Heche, yani unatafutwa leo kwa udi na ubomba. Wakikukamata leo, yani wanahamu sana kukamata leo. Lakini ni kuanzia leo wanakutafuta, wameongeza spidi mara 10 yake. Jamani, I say, Watanzania wenzangu, hawa watu, mimi azimimi, tutakula nao sahani moja. Mniamini na mtege sikio na macho, masikio na macho. Heche, naomba uwe makini sana sana sana, hata uliopo, na kama kuna njia unaopitaga ama kuna njia unaopita, rekebisha au acha kabisa. Kama kuna sehemu ulipo unaweza kuchomoka ukaangalia sehemu nyingine tofauti. Kesi ambayo inapikwa ni kama hiyo ya Tundu Lissu ya uhaini, ndio wanataka kukubambika. Kwa hiyo vitu vinaandikwa, vitu vinatayarishwa, vitu vinawekwa, vitu vinawekwa, vitu vinaweka sawa. Si mnanielewa vizuri? Kwa hiyo ndugu zanguni, hii serikali ya Samia sio serikali, hapana. Ni majangili, ni mauaji, ni mafilauni. Tarehe 29 tufanye kweli. Msione Samia anaongea kwenye yani akiwa kwenye maandamano yake ya kuomba kura za wananchi, akiwa ndani analia kama mtoto. Maandamano yamemvuruga hatari, yamemvuruga, yani yamemvuruga. Ndugu zanguni, tarehe 29 tuwe barabarani. Napendeni sana. Viongozi, mnahitaji kuweka heshima na adabu kwa wananchi, kwa sababu sisi ndio mabosi zenu. Yaani mnakuja mnatukaribikia sisi mabosi zenu, tumewaweka mjini. Hicho kitu umechokalia ni sisi. Chakula unachokula ni sisi. Huo mdomo unaosababisha unafungua, hautoi harufu. Umetoka nyumbani umekula, umepiga mswaki, ni sisi wananchi. Sasa unavokuja kumdisrespect mwananchi, kumvunjia heshima yake ambaye amesababisha wewe unakula na kunya, unakuja tu wewe ole wako uandamane nitakuwa wewe. Fungeni makaburi za mama zenu, fungeni matiti za mama zenu aliyolala kama ndani hawezi kusimama tena. Sisi ndo mabosi zenu na mnatakiwa mtuheshimu, mtake msitake, iwe ni kwa fimbo, iwe ni kwa bunduki, iwe ni kwa nini, lazima mtusikilize sisi wananchi tuliowaweka madarakani. Ni vitu vya ajabu. Yaani mtu kabisa anakuja anafokea wananchi, na kati bila sisi huwezi kula we malaya. Nyie wasenge, fungeni makaburi yenu ya mdomo na muache mara moja. Ninaongea mimi kama Queen of the Queens VIP, ambaye ni first lady wa duniani, na wananchi ambao ni king and queens, ambao ni first and second, first and second lady in the world, gentle ladies and gentlemen in the world. Mnahitaji kuwaheshimu. Nyie viongozi kwetu ni mavi, ni mavi. Tunasema mavi kwa sababu gani? Mmejivunjia heshima wenyewe. Nyie ni masokwe, nyie ni matumbili. Bila sisi hamwezi kuwepo hapo mlipo. Bila kuweka heshima kwa sisi, na mmetubagaza hivi, Tutawabagaza as mnavyotaka. Mkibip tutawapigia at the same time. Definitely. Team Jamii. Jamii wote ni queens and kings ambao wanajua wanachokifanya, wanapigania taifa. Hao ni washindi na hao ni king and queens. Lakini nyie mavi matapishi, we will deal with you guys.
Nyie vibaraka wa wakoloni, wakoloni weusi tena sio wakoloni. Nyie mnaotumika kama toilet paper, mnaotumika kama pedi, mwanamke anakuvaa kipo period anakutupa. Mnaotumika kama kinga, unavaliwa wanamaliza tendo lao wanakutupa. Maisha yako ni magumu, pumbukaranga. Kosa la Heche ni nini? Heche anavuka mpaka, mmemzuia kwa kumdhalilisha na mnasema mumpige vibao. Wananchi wameenda kumchukua, leo anaenda mahakamani mnamkamata. Hivi nyie mbona ni zaidi ya kinga, zaidi ya kondom? Mnachokifanya mnatutia hasira wananchi. Alafu mnakimbilia kusema mbona wengine wako mbali. Sisi tuko Mbeya, Chunya, Mbeya mjini, tutatoka. Mkitaka hata kukaa na Heche mpaka Oktoba, kaeni naye. Lakini mwaka huu utaonyesha kwamba hatutaki vibaraka, hatutaki toilet paper, hatutaki pedi, hatutaki condom. Stupid.
Habari zenu jamani, ndugu zangu, rafiki zangu wote ambao tuko pamoja tunafuatiliana kila sehemu. Leo ni tarehe 22. Kamanda Mnyakyusa mpinga utekaji, tena napinga kiroho mpaka kimwili. Mimi niko salama sana, naendelea kulani ukamataji ambao unaendelea, ukamataji wa vijana wenzangu wa Kitanganyika ambao unaendelea, ambao umetikisa, ikiwa leo amekamatwa makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche. Sio vema kabisa kwenye taifa letu. Dunia inatutazama. Nashindwa kuelewa wao watawala ni kweli hawajui kwamba dunia inawatazama kwa yanayofanyika. Hivi light kweli duniani kote wangekuwa wanaishi kwa hii mifumo ambayo ipo sasa hivi, duniani pasingekalika, duniani pangekuwa ni pamoto. Unapomkamata John Heche umekamata wanachadema. Ikiwa mwenyekiti wa Chadema yupo gerezani, Kwa kipindi kirefu. Leo anakamatwa tena makamu wake. Hapo katikati wamekamatwa watu wengi sana, viongozi na wanachama wa Chadema, wengine wamepotezwa kabisa kwenda kusikojulikana. Lakini mambo hamkomi, haya mambo hamsikii. Viongozi wa CCM mmeshindwa kukemea, mmeshindwa kuliongoza taifa kwa kweli. Kama hali ndio hii, mkipewa tena mitano inakuwaje? Kuna kila sababu kama ya Watanzania kudai tume huru ya uchaguzi. Hii ni hatari. Hakuna mwanachadema Tanzania atakayekuwa na utulivu wa amani endapo CCM ikapita tena. Atajua muda wowote anakamatwa, anauawa, anapotezwa kama walivyofanyiwa wenzetu wengi, wakina Deus Soka, Mdude Ali Kibao na wengine wengi mpaka kufika 300 wenye vyama na wasio na vyama. Tuna kila sababu ya kuomba msaada wa nguvu ya ziada kutoka kwenye jeshi la wananchi. Tuna kila sababu, sababu zote ambazo jeshi linatakiwa kuchukua nchi zimeorodheshwa na watu mbalimbali kwa staili tofauti. Sasa kama jeshi la wananchi litatuacha tuendelee kuangamia, manake na wao wanakuwa ni wahusika na haya mambo. Hakuna kumung'unya maneno tena kama Watanzania. Kama JWTZ ambalo ndio jeshi ukomo la taifa, lazima liwe na huruma. Yaani huruma lazima uingie na lazima watumie nguvu kama walivyozungumza makamanda, akiwemo Kamanda Tesha, kama alivyozungumza kamanda wa polisi pale Dar es Salaam mwenye cheo cha ASP. Kuna kila sababu ya kubadilisha mifumo ya ulinzi na uongozi wa nchi. Nasema hivi ndugu zangu wanajeshi ambao mnanitazama, mnanisikia, sisi raia wa kawaida tuna majonzi. Sijui kama nyie hamna. Tunaweza tukakaa kimya, tukakaa mashambani, tukaendelea na kazi zetu. Lakini kama tunasikia Mwanza kuna mtu ameuawa, Mtwara kuna mtu amekamatwa hajulikani alipo, Mbeya kuna mtu amekamatwa, Iringa, Dar es Salaam, Tanga, Singida, Mtwara, Lindi, wapi, kila sehemu matukio. Tumechoka. JWTZ, huu msalaba wa kwenu mnaubeba nyinyi, endapo mtashindwa kuingilia kati kuelekea kipindi cha uchaguzi, watu wengine wataingia kupiga kura zao kwa sababu ni wanufaika, wamepitishwa kwenye vyama vyao, wanalindwa, hakuna anayepotea. Japo wanapotea, maana kupotea aliyekuwa kiongozi wa chama Humphrey Polepole, alafu wana CCM mpo kimya, huo ni udhaifu. Mmekubali kuwa wadhaifu, manake na nyinyi mnapotea kundi lenu, lakini hamna pa kusemea. JWTZ tunaomba msaada tafadhali, siku zimebaki chache. Hatuhitaji mtu auawe kuelekea kwenye kipindi cha uchaguzi kwa ajili ya manufaa ya watu binafsi, kwa sababu hili taifa sio lao, hili ni la wote. Hili taifa ni la kwetu sisi sote. Kama taifa ni la kwetu sisi sote, kwa nini miongoni mwetu wanawaua wengine? Hawa sio, hawafai, hawatakiwi. Tafadhali sana, tushapaza sana sauti, hawasikii. Tushasema hawasikii. Jeshi la wananchi tupo chini ya miguu yenu. Mimi binafsi nitaandamana, nipo tayari kwa lolote na sitagusa mali ya mtu. Nitaandamana kuonesha hisia zangu kwamba mimi ni Mtanganyika, siwezi kupiga kura kwa sababu viongozi wangu wa chama changu chote hawashiriki uchaguzi. Sasa mimi naenda wapi kumchagua nani? Unanilazimisha nikamchague mtu ambaye sio wa chama changu? Haipo hiyo, haipo na haito kuwepo. Tuungane ndugu zangu wa Tanzania.
Habari zenu wa Tanzania. Sasa kuna kitu cha msingi sana ambacho nitaka tukidiscuss, ambacho kuna watu wenye akili ambao wanaelewa haya mambo vizuri ndo wamekuja kunipa hii idea. Sasa nimeona niilete kwenu, alafu tuidiscuss wote. Je, hii idea tuende nayo hii au tuende na ile tulosema mara ya kwanza kwamba tu toka ndani mfuate mwenzio nyuma, mtajua pa kuelekea mbele kwa mbele. Sasa suggestion iliyoletwa kwangu ni kwamba wote tukakutanie kwenye vituo vyetu vya kupigia kura, na sababu ni kwamba hakuna mtu atakayekatazwa kutoka kwake kufika kwenye vile vituo vya kupiga kura. Kwa hiyo kila mtu kwenye hayo maeneo tukakutanie kwenye hivyo vituo vya kupigia kura, alafu tukishafika pale sasa, pale ndo tukishafika yale maeneo ya kupiga kura kwenye vituo vya kupiga kura, ndio sasa kila mtu anakuwa, wote tunajua, tuna akili zetu, tunajua ni maeneo gani sasa, ni sehemu gani sasa twende, ambazo hizi ndio sehemu Samia itabidi atoke ajiuzuru, sehemu ambazo ndio sasa zitamtoa Samia madarakani. Wote tuna akili zetu. Kwa hiyo hii issue ianzie kwenye vituo vyetu vya kupiga kura. Na pia tukumbuke sasa hivi kuwa wamesema hii, I think ni juzi sijui wameannounce kwamba huhitaji hata kadi ya mpiga kura, unahitaji tu kuwa sijui na leseni sijui ya NIDA, kadi ya NIDA sijui nini basi. Yani uhitaji, yani kwa hiyo hata kama hujajiandikisha wewe, yani hata kama ulikuwa hujajiandikisha kupiga kura hiyo siku, wewe kutoka kwako kwenda vituo vya kupiga kura, you are still safe, kwa sababu yani hivyo wameshasema yoyote wewe una, yani kwamba watu wameshachanganyikiwa, akili hawana tena. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu discuss hii. Je, mnaona hii ndio idea inayofaa kwamba kila mtu atoke ndani aende kwenye kituo chake cha kupiga kura, alafu tunaanzia kazi pale? Na mmoja wa watu waliotoa hii suggestion yani ni huko jeshini, ndio wanatoa hii suggestion ya hivyo, kwa sababu itakuwa pia easy kwao kumonitor vile vituo, kama chochote kitakachotokea pale kwa wananchi, itakuwa rahisi pia kwao kumonitor vile vituo, kwamba kama ataweka askari pale wa kufanya ukatili wowote, itakuwa pia rahisi kwao kama maandamano yakianzia pale, rahisi wao kumonitor vile vituo. Haya, naombeni wote mtoe suggestion.
Tumekuja hapa mahakamani kwa kesi mbili. Mosi, kuna kesi ya mwenyekiti Tundu Antipas Lissu inakaribia kuanza, na kuna kesi dhidi yetu viongozi wa chama tukitakiwa kukamatwa kwa kile kinachoitwa kukiuka amri ya mahakama. Kwa kesi zote mbili zinatakiwa kuendelea hapa mahakamani. Muda huu ndo tunasubiri kuingia kuanza kesi. Sasa kuna tukio limetokea, tumeona tuwaite tuwa brief. Tumetaarifiwa kwamba makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa John Heche wakati anaingia kwenye geti la mahakamani muda mchache uliopita amechukuliwa na polisi na wameondoka naye. Nimepigiwa simu na mmoja wa wasaidizi wake vile vile muda mchache wakati nakuja kuzungumza na nyinyi, amenitaarifu kwamba wamemuingiza kituo cha polisi Central. Sasa mwaita kusema mambo mawili. La kwanza ni kutoa mwito kwenu wanahabari, sababu tukio hilo limetokea kwa ghafla hapa na wengi mlikuwa juu, kuweza kuwasiliana na newsroom zenu ili kwenda kufuatilia hilo tukio kituo cha polisi kati, au kama wamemhamishia kituo kingine cha polisi basi kufuatilia tukio hilo.
Low battery.
Lakini la pili, tumekwisha elekeza mawakili wetu waelekee moja kwa moja huko polisi kwenda kufuatilia kuhusiana na swala hili.
Please charge.
Tutakapopata taarifa za ziada tutawa brief, lakini sasa tumeona tuitoe kama breaking news kuwa makamu mwenyekiti amechukuliwa na polisi. Na mimi mwito wangu polisi, rai yangu kwao, naamini hawajasema sababu kwa sababu tukio la ghafla, kabla hata kuijua sababu, lakini na mtakumbuka kwamba idara ya uhamiaji ilitoa taarifa kwa umma ikidai kwamba makamu mwenyekiti alikwenda nje ya nchi kinyume na utaratibu, taarifa ambayo haikuwa ya kweli. Sasa inawezekana kabisa kukamatwa kwake kunaweza kukawa kunahusiana na taarifa hiyo. Kama kukamatwa kwake kunahusiana na taarifa hiyo, ni jambo la kusikitisha sana.
Polisi kutumia taarifa ya isiyokuwa ya kweli ya uhamiaji kumkamata. Mimi ninafahamu kwamba kulikuwa tayari kuna njama huko nyuma ya kutafuta namna ya kutukamata viongozi kabla ya tarehe 29 mwezi Oktoba. Kwa hiyo vitatumika visingizio mbalimbali. Hata mimi pamoja na kuwa niko huru sasa na nitakwenda kushiriki hiyo kesi iliyofunguliwa dhidi yetu kutafuta amri ya mahakama kutaka kutuweka ndani, lakini naweza tukatoka hapo na tukakamatwa tu kwa sababu nyingine yoyote, kwa sababu kuna jitihada za kujaribu kutuweka ndani mpaka baada ya tarehe 29 mwezi Oktoba.
Low battery. Please charge.
Kwa hiyo tupeane nafasi sasa tufuatilie swala hili kama nilivyoomba wanahabari mfuatilie, lakini vile vile mawakili wetu wanakwenda sento kufuatilia. Asanteni sana.
Naomba niwasalimie. Ni siku nyingine tena, siku ya Jumatano. Ni siku ya 16 tangu Balozi Polepole amepotea kusikojulikana na watu waliomuumiza na kuondoka naye. Naomba kuwasalimu ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Ndugu zangu wa Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naendelea kuwakumbusha na naendelea kumshukuru sana Mungu kwa kunipa moyo wa unyenyekevu na utulivu. Naendelea kuwakumbusha, mwachieni Balozi Humphrey Polepole, ni kaka yangu. Na kuwakumbusha tena, mwachieni Balozi Humphrey Polepole, na mkiisha kumwachia, kila mmoja kwa imani yake, nenda. Wewe ni Mkristo, nenda kanisani. Wewe ni Muislamu, nenda msikitini, katubu dhambi zako. Video hii mnaiona leo, mtakuja kuikumbuka siku isiyokuwa na jina, siku ambapo haitowezekana kurudi nyuma. Ninawaomba tena, hicho mnachokifanya hakiko na faida kwenu, hakina faida hata kidogo kwenu. Hata ukipata milioni 5 leo kwa kumuumiza Balozi Polepole, haitokusaidia chochote, haitokusaidia chochote. Na kusii tena na kuomba tena, mwachieni Balozi Polepole, na mkiisha fanya hivyo, kila mmoja kwa imani yake, nenda msikitini, nenda kanisani, katubie hiyo dhambi yako. Kitu kingine cha msingi sana, ndugu zangu, jeshi la polisi, nawasifu sana kwa kazi nzuri na njema mnayoifanya. Hongereni sana, hongereni sana. Ninampongeza pia mkuu wa nchi kwa kazi njema anayoifanya, na ninamwombea kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu aliyeumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, ambariki na kumuongezea wingi wa miaka kwa nguvu na uweza wa damu ya Yesu Kristo, damu ile iliyomwagika pale mlimani Calvary kwa ajili ya ukombozi wa dhambi zetu sisi wanadamu. Abarikiwe sana. Nanyi ndugu zangu jeshi la polisi, ninawatakia baraka njema za Mungu wa mbinguni, Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaac, Mungu wa Yakobo, Mungu aliyeonekana katika tanuli ya moto alipotupwa Shadrach, Meshach na Abednego, akaonekana mtu wa nne katika tanuli ile ya moto. Ndiye Mungu huyo huyo ninayemuomba awabariki jeshi la polisi katika jina la Yesu. Amen.
Unajua Watanzania tukiongea tunaonekana tunaongea. Hii nchi ya kwetu Tanzania inahitaji mtu ambaye anakubalika na Wanatanzania wengi. Sina maana kwamba mama ukubaliki. Mama unakubalika, lakini baadhi yao wengi hawakutaki. Yeah? Wengi hawakutaki, na kama hawakutaki mama, una familia, una watoto, una majukumu yako mengine. Kwa nini usiachie tu? Iache kwamba bwana sawa, najua 1 2 3, anayetaka kugombea achukue hii nchi 1 2 3. Kwani tunang'ang'ania? Kuna nini? Kuna nini humo ndani? Inatuuma sana, inatuuma kwa sababu sisi tunahitaji Tanzania yenye maendeleo. Magufuli huyu hapa. Tutajitafuta, tutajitafuta. Kiukweli mimi mama nampenda, mama yangu nampenda sana. Tukatae, tukubali, ndio mama yetu. Ndio mama yetu. Lakini kama unakaa na watu 10, 50, anayekubali ni mmoja, kuna shida. I swear, kuna shida. Na kama kuna shida, mama, achana nao, waachie nchi yao. Kila mmoja Mungu alivyompangia. Kama mama alikupa uongozi utawale nchi, utakuja kutawala nchi ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utatawala. Lakini kama hajakupa ukapewa kwa kufosi, pap, Magufuli huyu hapa. Tunaumia sana. Haijalishi, inawezekana mama ukawa unafanya sahihi kwa kila unachokifanya, unaona upo perfect, lakini wanayekuangusha ni wale wa nje. Kama wanayekuangusha wale wa nje, kwa nini usiwatimue? Kunakoelekea hii serikali, mama sijui mama nani atakuwa kiongozi, ukija mama nani naye anakuwa kiongozi, sijui nani mtoto mtu, sijui nani kiongozi. Sasa tunaishi wapi? Tutakaa wapi? Ila niwaambie kitu kimoja, fanyeni mnavyofanya, tilibueni harufu zikawa mbaya, chafueni mavi kwenye choo, muyatilibue na kuyamwaga juu. Lakini tunahitaji amani. Kiukweli tunahitaji amani. Kama nzi wenyewe wakai chooni, basi na sisi tunahitaji amani.
Pole. Kesi imeendaje? Inaenda vibaya. Ngoja nitoke nije niwanyoroshe. Waambie ngoja atoke aje awanyoroshe.
Tundu Lissu alikuwa amepotezewa muda, na alikuwa amepotezea muda kwa sababu gani? Wanamjua bala zake kwa mikutano. Yaani walitaka mikutano ipite. Nishasemaga nyuma, sema tu video nani Instagram zangu, TikTok zimekuwa zinablokiwa blokiwa. Hakuwa na kosa lolote. Walitaka wampotezee muda mpaka mikutano ya CCM ipite hadi uchaguzi uishe. Ndio maana mahakimu alikuwa ameshapewa maelekezo ni tarehe tu, tarehe, tarehe. Utasikia kwamba hakimu anaumwa, hakimu amepata makuu, hakimu ana mapunye, hakimu ana matako, hakimu ana kinembe, hivyo wakati wanapeka peka hivyo, kupoteza muda hadi nani zipite. Ni kweli mikutano imeisha, nasikia kuna habari njema. Yaani hakuwa na kosa lolote. Mnaweza mkaona kama hawa walivyokuwa ni wauaji na sio watu wa kuwapa nchi ya watu. Unajua watu wa kuendesha mahakama, watu wa kuendesha mipaka, watu wa kuendesha polisi, sio watu wa kuweka kwenye serikali ya kulinda wananchi.
Watu ambao wanateka wananchi, watu ambao wana magrupu ya kuua watu na wanawatupa barabarani kama nzige tu, hao si watu wa kuwapa nchi. Wanahitajika kuchukuliwa hatua kali, especially kunyongwa na familia zao na kunyang'anywa mali zao wote. Wao wamezificha wapi? Wameficha makaburini, zote kuzichukua na kuzirudisha ndani na kurudisha serikalini na kuzirudisha kwa wananchi. Watu hawa ndugu zanguni, Kikwete, Samia, Abdul, Makonda, Muliro, Mafele na wengine wote hawa wote, hao ni magrupu ambayo yako juu sana. Hawa watu wanasema Al-Qaeda, yani wao hawana tu, yani bora Al-Qaeda, wale Al-Qaeda walikuwa wanachinja watu kuliko kukutana na hawa watu. Hawa watu bora Al-Qaeda. Mkisikia Al-Qaeda ndo hawa sasa, yani hawa ni zaidi. Ni wauaji, ni watekaji, ni wanyanyasaji, ni watesi, ni wanababikizana kesi, hakuna mfano. Mimi mkaona Heche. Niliwaambia hawa watu sio kabisa. Nikisema sio kabisa namaanisha sio watu kabisa. Inaumiza sana. Inaumiza sana. Kuwa Watanzania, kubambika kesi, kutoa, yani I don't know kwa kweli. Tumezaliwa tunaona vyama vingi vinapambana kwenye majukwaa, maneno, msuguano suguano ule bungeni nini, mnaona kabisa hivi na hivi na hivi. Yani mpaka unasema kwamba hiki kitu gani? Hao ndio watu tumezoea huko. Lakini sasa hivi ni chama kimoja na kwa mle wanasinzia. Samia Salma wa Kikwete anakuja kwamba jamani, tuna wanaume zetu, tutakuwa tunalala nao, tunawashikashika, wanatuliza. Yaani like what? Sasa unatumbana na mwanaume wako Samia au Salma, mnamchangia Kikwete, sisi itatusaidia nini? Kwamba sasa tugombane, mwanaume tunaye tunatamba naye. Sawa na virusi mnavyotumia mwenzangu na Agatha, mnaenda kwa raha zenu, haituhusu. Lakini kuja kuteka watu na kuwaua watu na kubambikizia watu kesi na kuminya demokrasia, sio. Kuteka, kuua na kufanya nini na kuweka wa ndugu zenu kila mtu madarakani, hicho sio kitu kizuri. Mambo yanayofanyika Tanzania hapana, kwa kweli. Nimepigwa na watu kama wawili watatu wako CCM damu, yani walikuwa mpaka wamenichunia, lakini wamesema Lecho, tunakuomba utusamee sana sana sana, utusamee jamani, tumevua mikono juu, tumenyonya mikono juu. Tulikuwa tunajua kwa hapa katikati kwamba wanajirekebisha, kila siku inazidi kutokea yale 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 mpaka wamechoka na wamenipigia tofauti, hawajuani. Wananiambia Rachel, hii Tanzania hapana, huwezi ukamkamata huyu baba bila kosa. Mimi nimeambiwa nataka mzingishie kesi kama ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Yale maneno aliyoongea mpakani na maneno aliyoongea juzi wanaunganisha na baadhi maneno yanaunganisha, wanabumba yani. Tayari wanambambika kesi. Lakini pia Mnyika yeye pia yuko kwenye grupu hilo ambalo huyu ndio Mnyika nafikiri kama John, Mheshimiwa John Heche.
Amechukuliwa na polisi na wameondoka naye.
Mnyika pia kuna yule anaitwa Mnyika. Mnyika pia wanataka sana, wanamtaka sana Mnyika. Mnyika wanammind sana, lakini katika lile group yani sijui nisemeje. Ndugu zanguni, nimeshasema tena, mahakama inasimamiwa na Kikwete. Wale mahakimu mnaona pale ni picha. Yaani unajua picha ukilichukua hapo ukiliweka hapo, ukilitoa hapo ukirudisha hivi. Ukilichukua tena pale ukirudisha hivi. Wale ni picha, yani picha yani. Yaani wanakuwepo pale wameshaongea kila kitu. Iwe hivi yani kila kitu. Abdul Mafele, Samia, Kikwete. Hatuwezi kuongozwa na nchi ya design hiyo. Mahakama inahitaji kuwa na mahakama na uwe na maamuzi yake Na ifanye haki kwa mujibu wa sheria, na polisi wawe na haki zao, wafanye vitu vyao kwa mujibu wa sheria. Jeshi la wananchi ndivyo inavyotakiwa. Lakini ile kwamba watu kwamba tumeshika mahakama, mkamateni, na nyie mnaenda mnamkamata mahakama. Lissu sasa hivi mpeni tu tarehe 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 tarehe, akae ndani tu hivyo hivyo pole pole. Umeshakuja hiyo. Kwa hiyo inakuwaje? Endelea kupiga piga tarehe mpaka huu muda upite. Kama inawezekana ndio hivyo, tunataka tumpeleke nchi fulani ama what is that? Yaani wanajipa wenyewe shida, wanajipa tabu. Inakuja, yani ni vitu ambavyo vitu mnavyofanya ndio vinazidi kuwapa sila sana wa Tanzania. Vitu mnavyofanya nyie mbwa, nyie kenge, nyie mafirauni, nyie wauaji, ndio vinazidi kuwapa sana hasira wa Tanzania sana sana. Hata hii hawa watoto nilionyesha jana pia, asoko ni simu hii ya for this phone ambayo nimeshika. Wale watoto wana miaka 18, watoto wanne wale miaka 18, 17. Mmeulia bure jamani. Mmeulia, mnaenda kuwatupa kwenye dampo. Watoto miaka ndo wale, yani ndo wanapevuka. Mnatupa tu, mnaua tu, mnatupa. Hata majasusi wa nje hawafanyi hivyo, wale majasusi wanaogopa mpaka na Marekani. Hawaui kiboya boya. Yaani wanaenda kwa wakitaka kuwa nafikiria kwamba tufanyeje. Hawachukui tu wakaua wakatupa. Haifanyiki hivyo. Haifanyiki hivyo kabisa. Haifanyiki hivyo jamani. Na hakuna Mtanzania tena, mnaua Watanzania wenzenu jamani. Wenzetu wanauaga nchi zingine, wanaangalia kwamba nchi nyingine wanaangalia, wanateka, wana nini, wanawateka kwamba msipotoa hela tunamaliza, tunawapa ndani ya wiki 3 au wiki moja. Tunataka kiasi kadhaa. Na wachukui watu wa nyumbani. Yaani je, mnachukua watoto nyumbani hapo hapo mnaua watoto wenu. Yaani mnafanya vitu vya ajabu. Yaani napata hasira, moyo unaniuma, kichwa kinaniuma. Hii ni saa 10 wapenzi wangu jioni na dakika 40 na dakika 50 imeingia sasa hivi. Saa 10 jioni. Hiki mnachokifanya kwa kweli si sawa.
Mama mwizi, yaani unatakia nini nyumba za Mungu, nyumba za ibada? Kanisani umefunga, Tanzania umefunga. Kwa hiyo hata hauoni aibu, hakuna kitu unaogopa. Yaani fikiria yako, ndoto yako ikilala unaota tu kurudia Ikulu, kurudia Ikulu. Unaenda kufanya nini usipofuata sheria kama sisi tunapoitaka ufuate sheria? Wewe mama, utaona siku hiyo tukitumia nguvu ya umma. Na wewe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, hiyo siku utakuja kutuonyesha hiyo kiburi, kumbe yametoka wapi? Maana sio wewe tu ndio umesoma kwa hii nchi. Hii elimu yako utampelekea mama yako, utampelekea mama yako, utaenda kuongoza mama yako na hii elimu, maana mama yako ndo alikusomesha, sio sisi. Mjinga mnafiki wewe. Hiyo siku na mama yako mtarudi nyumbani bila kazi. Wanafiki wajinga wewe. Kuanzia tarehe 29 utafungua makanisa ambayo umefunga. Mwadui mjinga wewe. Kumbavu.
Nchi mkiona mtu anakamatwa, mtu akajitambulisha kwamba ni mapolisi wanamchukua kwa nguvu, tunaombeni wananchi mwe mnamsaidia huyo mtu asichukuliwe. Hao sio polisi, ni wauaji. Hata akitoa bastola, sogeeni kwa wingi, msaidieni. Roho ya Mtanzania moja ni roho ya Watanzania milioni zaidi ya 60. Tafadhalini sana. Nimeona Tunduma kama sikosei, kuna mtu alitaka kutekwa pale, wananchi ni kama wamemsaidia. Naombeni muendelee kuwa mnasaidizana kabisa. Dar es Salaam mtu anatekwa tu, anisaidie, wanaangalia tu. Naombeni mikoa yote, mtu analia jamani, natekwa, na ukono unanipiga kelele, natekwa, nisaidieni, nisaidieni, natekwa, nauliwa jamani, sio polisi hawa ni watekaji. Unapiga kelele, nisaidieni jamani. Namba wanazowekaga zile ni feki, hilo mlijue. Namba wanazowekaga ni feki. Kwa hiyo unakuta wana gari wakiweka namba feki, wakifika sehemu wanazitoa, na unakuta wana namba nyingi wanazitoa, Wanaweka namba zingine kwenye mtandao, mnaweza dakika hiyo mkaposti hizo namba, lakini wenyewe akifika sehemu akakata kona, wanatoa zile namba mbele nyuma, anaweka namba zingine. Kwa hiyo naombeni sana, kinga ni bora kuliko tiba. Msaidieni mtu kabla hajawekwa kwenye gari, akipiga kelele. Na wanaume msione aibu kupiga kelele, natekwa jamani, natekwa, nisaidieni, natekwa, natekwa, sio polisi, sina kosa lolote, natekwa. Hata akisema ni polisi, piga kelele. Wanawake piga kelele. Utekaji umezidi. Samia hafai. Mafele wakina Abduli hao kina nani wote hawafai. Tanzania tunaombeni sana, tunaombeni sana sana jamani, mwasaidie hao watu na wapendeni sana sana sana. Utekaji umezidi, iwe mwisho, utekaji uwe mwisho. Nawapendeni sana, nawapendeni. Tangazo, Heche amekamatwa na polisi. As I say from last week, toka wiki iliyopita na wiki ile niliongea hiki kitu kwamba wewe makini sana. Jana alikuwa anatafutwa kwa udi na uvumba, niliwaambia Heche aliko kokote na alipo sasa hivi atoke ahame aweze kuwa sehemu nyingine. Sasa kaenda mahakamani, amekamatwa hapo hapo mahakamani. Wajue kabisa, nimeshawaambia mahakama inayesimamia na Kikwete ndiko topi yake na mahakama, yeye na Samia. Kuhusu Lissu wanapiga tarehe au ni maelekezo kutoka kwa wanamtandao. Mahakama imeshatekwa. Yaani ndio maana mnaona mpaka mipaka imeshatekwa. Hao watu wameshatekwa kila sehemu. Sasa Heche, tunakotoa taarifa, unajua kinga ni bora kuliko tiba. Ndiyo ni msemaji wa Chadema, lakini inatakiwa kwenye Chadema wanawekana kwamba okay, mimi hata kama nikipata tatizo, wewe unaweza kusema Heche kwa muda huu angetakiwa sionekane mahakamani. Jana nimewaambia, nimeongea, nimejitahidi kuongea sana kwa sababu jana alikuwa anatafutwa sana sana, na nilitoa taarifa toka wiki iliyopita. Hata wiki hii niliongea, mpaka Jumapili niliongea kwamba jamani kweni makini, mpaka last week nimeongea. Wanachadema mpaka majina yao niliyaposti majina. Hawa ndio wanatakikana kabisa wakamatwe, wawe na kosa wasiwe na kosa, watawabambikizia kosa, wanawekwa ndani. Kuna papo kwa sema ataweka ndani mpaka nani, mpaka uchaguzi uishe. Lakini ya Heche walikuwa sema kimkamata Heche wanamzingishia, wanambambikizia kesi kama staili ya Tundu Lissu. Kwa hiyo Heche kama amemkamata hivyo anaweza kukaa ndani zaidi ya mwaka au zaidi. Na tuombe Mungu haya maandamano wa Tanzania, na waombeni sana, tarehe 29, tarehe 29 ni mambo ya kufanya kweli bila kumwangalia panzi mpaka yoyote usoni. Walikuwa na vikao. Mafele ameongea sana. Mafele, tutapiga mabomu, tutapiga marungu. Watanzania ni waoga sana. We Mafele, we unajidanganya. Uoga tuliokuwa nao miaka 60, 70, 80, 90, 91, 92 ngapi? 2010 na kuja. Sio sasa hivi. Na vitu mnavyofanya ndio mnazidi kuwapa Tanzania roho ngumu sijai kuona.
Constable Kenya